أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ndugu zangu, leo tuko katika kumtaja mwana Zainab binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyokuwa tukimzungumza mamake Khadijatul Kubra. Leo pia ni Zainabul Kubra ambaye ndiye binti mkubwa katika banati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na banati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote waliukuta Uislamu na wakafanya hijra, na wote walikufa kabla ya Mtume isipokuwa mwana Fatima radhiyallahu anha, naye alikufa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miezi 6. Kwenye riwaya iliyo sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maradhi yake ya kufa alimnongoneza mwana Fatima kama anavyopokea mwana Aisha. Mwana Fatima radhiyallahu anha akalia sana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnongoneza tena, mwana Fatima akacheka. Baadaye mwana Aisha akamuuliza mwana Fatima, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokunongoneza mara ya kwanza ulilia na mara ya pili ulicheka, kulikuwaje? Akasema mara ya kwanza alikuwa ameniambia katika maradhi yake yale hatapona, atakufa. Na mara ya pili akaniambia wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza katika watu wangu kuja kwangu, na kwa mtume kwake ni Jannatul Firdaus. Kwa hivyo mwana Zainab ni mmoja katika banati za mtume ambao waliukuta Uislamu na wakaamini na akafanya hijra. Lakini tumuangalie ilikuwaje. Mwana Zainab radhiyallahu anha ambaye mwana Khadija tu radhiyallahu anha alimpendelea mtoto wa ndugu yake As ibn Rabi', Abil As ibn Rabi'. Abul As ibn Rabi' ni mtoto wa khalati yake mwana Khadija, na alikuwa Abul As ibn Rabi' ni mtu mwaminifu sana, na alikuwa ana tabia mzuri sana, watu mwaka nzima wampenda sana, na walikuwa wakimpa mali yao afanyie biashara. Kwa sifa kama hizi, mwana Khadija radhiyallahu anha akamuozesha binti yake Zainab binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Zainab radhiyallahu anha, Uislamu ulipokuja alislimu, lakini Abul As alikataa kuslimu. Zainab akamfanyia da'wa, ingia katika Uislamu, akamwambia la. Kwa nini hutaki kuingia katika Uislamu? Akamwambia kwa sababu nikiingia katika Uislamu watu wataniambia nimemfuata mke wangu, kwa hivyo mimi siingii katika Uislamu. Aogopa kuaibishwa kwamba asije watu wakasema kwa vile mkewe amesilimu na babake ndiyo kiongozi, naye hawezi kufanya lolote, lazima amfuate mkewe. Akamwambia mimi sitaslimu. Lakini Zainab radhiyallahu anha hakukata tamaa, mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Na wakati huu ilikuwa bado haijaharamishwa mwanamke Muislamu kuolewa na kafiri, ilikuwa bado ni halal mwanamke Muislamu kuolewa na kafiri. Kwa hivyo Abul As alikuwa ni kafiri na Zainab ni Muislamu na bado wako katika ndoa. Isichukuliwe ni dalili, kwa sababu wako watu ambao wana nifaq, watachukua dalili, watasema Mtume alikuwa akiwahurumia makafiri, huoni hata Abul As hakumnyang'anya Zainab, pamoja na ukafiri wake hakumtenganisha Zainab. Ilikuwa bado haijateremka hukumu hiyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafanyi chochote Kuhusu mambo ya dini ila apewe wahi. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Zainab radhiyallahu anha akawa hakati tamaa na ajua kuna siku moja Abul As atasilimu. Mtume akaamrishwa kufanya hijra, watu wakafanya hijra, Zainab akabaki Makka. Mtume akatoka na masahaba wote wakaenda Madina, lakini Zainab ni mke wa watu, akabaki Makka. Na ikawa Zainab hana raha, alikuwa atamani naye afanye hijra aende Madina awe pamoja na Waislamu, lakini bado Abul As yuko naye na ni mkewe. Makafiri walipokuwa wamekasirika sana na mtume na Waislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimwendea Abul As wakamwambia, mtaliki huyu binti ya Muhammad, mpe talaka. Abul As akamwambia la. Wakamwambia, tutakuozesha banati utakao walio wazuri katika banati wa Makuraishi. Akawaambia, sitapata mzuri kama Zainab, mwenye tabia mzuri na mwenye sura mzuri. Ni sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakosaje kuwa mzuri? Ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maulama wasema Nabiyullah Yusuf, ambao wanawake walijikata mikono walipomuona Yusuf. Wanawake wa Misri walimlaumu mwana Zulaikha kuwa ampenda mtumwa wake. Mwana Zulaikha amezidi naye mtumwa wake. Basi mwana Zulaikha akawaambia, nyinyi mwafikiri ni mtumwa, ngojeni. Akawaalika kwenye karamu, akampitisha Yusuf alayhi salam. Alipompitisha Yusuf na alivyokuwa mzuri, wanawake wakasahau kuwa wameshika visu, wakawamwangalia Yusuf, badali wakate walivyopewa kukata, wakawa hujikata mikono yao na hawajui kama wajikata mikono yao. Hivyo Yusuf alivyo ni nusu ya uzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume akoje? Kila mtu, kuna watu Mwenyezi Mungu amewaruzuku sura nzuri, lakini kila mwenye sura nzuri ana illa. Ikiwa hana illa ya nywele, ana illa ya pua, hana illa ya pua, ana illa ya sikio, hana illa ya sikio, ana illa ya mwili, isipokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuwa na ila yoyote katika mwili wake na katika umbile lake. Kwa hivyo binti atakayezaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwaje kuhusu sura zake? Na mwana Khadija radhiyallahu anha ni mmoja katika wanawake waliokuwa wazuri Maka kushinda wanawake wengi wa pale Maka. Kwa hivyo wakimdanganya tutakuozesha binti mzuri zaidi, atamshinda Zainab radhiyallahu anha. Kisha uzuri wa sura uache, uzuri wa tabia. Mwana Zainab radhiyallahu anha alikuwa na tabia nzuri sana, na Abul As alikuwa akisema, siwezi kupata mwanamke atakuwa na tabia nzuri kuliko Zainab. Amelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akalelewa na Khadija, tunda liliotoka kati ya miti miwili mizuri. Babake Ibn Taymiyyah alikuwa ameandikwa kwenye shamba, afanya kazi kwenye shamba. Tajiri yake amwambia, niletee makuzumani. Akileta liko chungu. Amwambia, miaka yote uko kwenye shamba wewe na hujui mkuzumani uliotamu? Akamwambia, sijui. Kwa nini hujui? Sijawahi kuchukua kuzumani hata moja kula. Kwa nini hujawahi kuchukua? Hujanipa ruhusa. Miaka na miaka hajapewa ruhusa ya kuchukua kuzumani, kwa hivyo hachukui. Yeye ameandikwa kazi ni kibarua, hakuruhusiwa. Ukitaka nichukue nile na nijue mkuzumani tamu ni upi na upi, nipe ruhusa. Na hofia nisije nikachukua, kumbe hukufurahika mbele ya kiyama ukanisimamia kuwa umekula haramu. Ibn Taymiyyah ndio akazaliwa kutokana na huyo. Na mmoja katika maulama ambaye babake aliingia kwenye shamba akiwa na kiu sana, akachukua tunda akala. Alipokula tunda lile, Kisha akajuta, mimi nimekula tunda la watu bila ya kuomba ruksa kwa mwenyewe. Akamtafuta mwenyewe ndani ya shamba lile, akampata, akamwambia, nimekuomba uniruhusu ima kwa kuniuzia tunda lako au kwa kunisamehe, nimekula tunda lako bila ya ruhusa. Akamwambia, sitakusamehe mpaka ukubali masharti yangu. Akamwambia ahlan wa sahlan. Akamwambia, nina binti mimi, hatembei, hasemi, haoni, hasikii, ni dude tu liko kitandani. Ukikubali kumuoa nitakusamehe uwizi ulioufanya. Kwa sababu ya kufikiria siku ya Kiyama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Akasema ahlan wa sahlan, twende ukaniozeshe. Akiingia ndani baada ya kufungishwa nikah, akitoa salamu, binti akaitikia. Akimwangalia ana miguu yake, ana macho yake, yuwasikia. Mbona babako amenidanganya mimi? Akamwambia, la, babangu hajakudanganya, mimi siangalii ya haramu ndio akakwambia sioni, na sizungumzi ya haramu ndio akakwambia ni bubu, na sisikilizi ya haramu akakwambia ni kiziwi, na siendi pa haramu ndio akakwambia ni kiwete. Tunda likawa ni alim. Kwa hivyo watu wakiwa wema tunda huwa zuri. Je, ikiwa Mtume na Khadija radhiyallahu anha binti yao atakuwaje? Abu al-As radhiyallahu anhu akakataa kumwacha mwana Zainab. Wairuzukiwa watoto. Mmoja kati ya watoto walioruzukiwa aitwa Umama na mmoja akiitwa Ali. Mtoto wa Zainab wa kwanza alikuwa ni wa kike akaitwa Umama, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ampenda sana Umama, alikuwa akimbeba hata ndani ya sala baada al-hijra, hata kama yuko ndani ya sala ambeba, akitaka kusujudu amweka chini asujudu, akiinuka kusimama ambeba asimama naye. Ni mjukuu wake wa kwanza katika wajukuu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ijapo Mashia huwatoa katika Ahlul Bait, lakini yumo katika Ahlul Bait na ni katika wajukuu zake. Na hata Ibn Abbas radhiyallahu anhu ni katika Ahlul Bait. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Ibn Abbas akila tende ya zaka, akamtia kidole kwa nguvu akamtoa, akamwambia, sisi Bani Hashim hatulitende ya zaka. Na Bani Hashim wako, watu wasifikire hakuna, wako wanaojinasibisha Bani Hashim wa ukweli na wako wanaojinasibisha Bani Hashim wa uongo. Lakini ikiwa yuko Bani Hashim ambao umegawanyika makundi tofauti tofauti au makabila tofauti tofauti katika makabila yao sasa hivi, na ukajua huyu katika Bani Hashim na yuko katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hubbuhum wajib, kuwapenda ni jambo zito, ni jambo la ulazima sana, ni ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu waweza kusema wapa nguvu masharifu. Ni ukweli ulivyo.